Hauwezi ukakwama kama una Mungu na umemfahamu. Inaweza ikawa tabu kidogo watu wasielewe. Kinachohitajika tu ni wewe umfahamu Mungu, umfahamu katika mapana. Ikafika Ayubu aelewi dimension nyingine ya Mungu, anamhitaji Mungu amfahamu zaidi. Ikafika Ayubu ya 42, Ayubu akasema sasa nimefahamu, sasa nimejua. Ayubu akamjibu Mungu akisema, najua wewe waweza mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hata nipitie nini, wewe unaweza mambo yote. Hata nipitie changamoto gani, wewe ni kawaida yako unawezaga mambo yote. The moment anasema hivyo tu, Biblia inasema Mungu akaanza kuambia rafiki yake na Ayubu wampelekee Ayubu mali. Biblia yangu inasema Ayubu akatajirishwa na Bwana zaidi ya mara ya kwanza alipomfahamu Mungu kwa mapana. Watu wengi unakuta hawawezi kumwabudu Mungu. Nimekwambia namba moja ni kwa sababu hawajamfahamu Mungu. Wazazi wao hawajawafundisha Mungu au hawamjui Mungu wa kweli. Namba mbili, watu hawafahamu Mungu kwa sababu wana miungu. Wana miungu watu. Kuna mtu anakuambia niguse mimi umuone mjomba wangu, niguse mimi umuone baba yangu. Tegemeo lake lote liko kwa baba, tegemeo lake lote liko kwa kaka, tegemeo lake lote, nguvu zake zote. Hataki Mungu, anataka kaka, lakini hajui kama kaka siku moja atakufa, hajui baba siku moja atakufa. Lakini kuna mahali aelewi ataingia, atakuwa yuko na mama yake na atakuwa anamhitaji Mungu. Biblia imesema alaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Mungu hapendagi kuona mtu anaabudu kitu kingine kuliko yeye. Kwa sio eti usimpende baba, unampenda baba, unamheshimu baba, lakini baba sio tegemeo lako la mwisho. Tegemeo lako la mwisho ni Mungu.